Naam, kama unavyotazama mastaa walikuwepo wengi sana na wanaanza kuondoka muda huu. Nimepata nafasi ya kukutana na kakaangu hapa hivi Kusa. Tutaongea naye kidogo kuhusiana na msiba huu na the way ambavyo alifahamiana na HAITHAM. My brother, pole na msiba.
Asante bro, vipi hali? Safi salama.
Tungependa kufahamu wewe kama wewe ulifahamiana vipi na HAITHAM na moment nyingi ambazo umepitia.
Okay, mimi na HAITHAM tumefahamiana muda sana, almost miaka 8 sasa hivi. Kitambo sana kwenye hustling zetu huko, so alikuwa ni mshikaji wangu. HAITHAM mimi ni mwanangu ambaye ashaikuona tunafukuzwa studio usiku na nini, yani hivyo. Kwa hiyo mimi ni rafiki yangu, ni ndugu yangu. Sijui nieleze vipi, ila mimi ni mtu wangu wa karibu sana.
Nimeona umeachia nyimbo rasmi kabisa kwa ajili yake, inaonyesha ni mapenzi kiasi gani ambayo yapo. Umeona eh? So imekuumiza vipi kwa upande wako ukiwa kama alikuwa msanii mwenzio, lakini pia umesema ni mshikaji wako wa kitambo?
Okay, nyimbo siwezi kuongelea sana. Mimi na HAITHAM tumespend muda mwingi sana tukiwa studio, yani time kubwa sana. Yani muda mrefu sana tulikuwa studio na najua ndoto zake ni nini. Kwa hiyo hata alivyokuwa amepata hiyo tatizo nilifikiria pia, kwa sababu pia nilikuwa niko studio, nilikuwa naweza nikafanya kwa ajili ya ndugu yangu, lakini haikuwa kwa maana nyingine yoyote. Lakini kikubwa ni KUMUOMBEA HAITHAM na kupumzika salama kabisa. Yeah.
Pole sana bro.
Asante sana my brother.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.